Wananchi wa Pongwe Pwani wamepata faraja baada ya kufunguliwa madarasa ili kuondokana na changamoto ya kuvamiwa na mbuzi wakiwa madarasani. Akizungumza wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa majengo ya skuli na sekondari Pongwe Pwani, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Waziri wa Kilimo, Maliasili na Uvuvi Mmanga Mjengo Mjawiri amewataka wazazi kuongeza ushirikiano na walimu katika kuyaendeleza matumaini mema ya elimu pamoja na kuwakinga watoto dhidi ya udhalilishaji.
Napenda kusisitiza kwa wazazi kuongeza ushirikiano na skuli katika kusaidiana kuwalea hawa vijana wetu. Na mie pia nataka nichukue fursa hii ambayo mwenzetu mmoja alisema kwamba wimbi la udhalishaji limekuwa kubwa sana, na hili hatuwezi kuliacha tu liendelee hivi, na mapambano haya yanahitaji mashirikiano makubwa ya wazazi na sisi tulio katika skuli. Kwa hivyo tushirikiane ili kuona watoto wetu wanaishi salama bila kufanyiwa vitendo viovu na vya kishetani. Na hili linawezekana ikiwa tutapeana taarifa. Mzazi akihisi haridhishwi na mwenendo wa mtoto wake, basi amwarifu mwalimu mkuu, na mwalimu mkuu pia na akiona haridhishwi na mwenendo wa mwanafunzi amwarifu mzazi, wazungumze kwa pamoja. Tukifanya hivyo tutaweza kufanikiwa.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema hafurahishwi na tabia ya utoro inayoendelea katika skuli ya Pongwe pamoja na kukasirishwa na wale wote wanaoachia mifugo inayoingia madarasani.
Mbali ya kuimarisha miundombinu kazi tunayofanya sasa, bado tunayo na kazi ya kuhimiza vijana wetu kwamba waje wasome. Suala la kwenda kupara samaki, kutembeza wageni, hayo yatakuja baadaye. Elimu hoye! Jamani, huu ndio ukombozi mkubwa. Na bila ya kukomboka kielimu tunayo safari ndefu ya kufikia maendeleo ya kweli. Kwa hiyo ni lazima haya mengine tuambizane kwa uwazi. Sisi tutasimamia yale ambayo yataelekezwa na serikali, lakini na wananchi nasi tusimamie wanafunzi waje kwa wingi. Elimu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, yale mengine yaliyotajwa kwa upande wetu kama tulivyokueleza kule ndani kupitia halmashauri na sisi wenyewe viongozi wa wilaya na mkoa tutatimiza wajibu wetu kuona namna gani na sisi tunaweka mkono wetu. Lakini naamini kuwa yale mengine yako ndani ya uwezo wa kijiji. Kama kuna mwanakijiji anafuga mbuzi hapa hapa hawafungi, hilo sidhani kuwa anatakiwa mgeni rasmi ndo aje alitolee suluhisho. Hili ni sheha tu anatosha kwa kushirikiana na kijiji kufanya hao mbuzi wawe wanafungwa wasije kutuharibia skuli yetu hapa. Tunatamani watu wafuge mbuzi lakini wawe wanawamudu. Sheria ile ya ufugaji wa wanyama ya mwaka 2011 imeeleza wazi kwamba wanyama tunaowafuga ni lazima tuwadhibiti. Tukiwadhibiti vizuri hawatokuja kuharibu skuli.
Ufunguzi wa madarasa, maabara, ukumbi wa mikutano, hala na chumba cha walimu utaleta matumaini kwa wanafunzi wa skuli ya Pongwe. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.